So one thing they have observed is that there are two issues. The chief went and died there as a result of demand to open the water pans. Na wazee wengine walikuja hapa wakasema kuna malisho na kuna mifugo mengi pale, kuja fungua ile salanga ambayo ziko pale. Na bahati mbaya, that has also been the corridor of Al-Shabaab earlier. We will continue to request the government that they position a special force, a special unit in Gumurei, because Gumurei is somehow becoming the route ya Al-Shabaab kupitia ikienda upande mwingine ya county na hata kuingia upande yetu. So we still request as a recommendation that we need to have a special force, hata kama kuleta 20 20 kutoka sehemu those other camps, so that we open Gumurei and we close that en route. Tumekubaliana, that is one of the recommendations, and that is supposed to be actualized by the security agents as well.
The deceased goes to heaven because he was defending his home and his town. And we ask for patience to the family who have died, who have lost the late. Besides condoling with the family, Al-Shabaab thrive on two major issues. They thrive on fear and disuniting communities. By beheading the head of the deceased, we are telling them we are not fearing and we are not scared. We will redouble our efforts. This is the kick of a dying horse. We will not allow Al-Shabaab to roam our Wajir County and in the country at large.
Chief I've known for a long time. He's a gallant officer. He has fought Al-Shabaab for a long time, and his death will not go unpunished. We will pursue Al-Shabaab wherever they are, God willing, together with the Kenya government. We are telling the public, anybody who will give us information where we can get those people who did it, we will give 200,000 for that information. So that we must get them, whether they're in Somalia, whether they come to our place, we must get those guys. Omar was known by all the people. For years, he's fought Al-Shabaab.
Hii ni njia ya kucreate fear, lakini kama serikali hakuna siku itatishwa na kikundi. Hata wale walikuwa wanajiita support sijui what forces, si waliisha? Wale walikuwa Mount Elgon. Kwa hivyo hata hii Mungiki mambo yao ilikwisha. Kama wao ndio wanafikiria kwamba wataendelea kuwa na hakika kuliko sisi, hapo wamejidanganya. Lakini ile kitu tungeomba wananchi, msitishike, toa habari sahihi, toa habari sahihi kwa NPR, kwa sub chief, kwa mzee wa mtaa, kwa nyumba kumi na kwa clan elder, ambaye itatusaidia sisi kuchukua hatua dhidi ya hii maneno na marehemu. Maneno ya kusema kwamba ati alikuwa sijui nani, hiyo tunalaani. Hakuna siku marehemu alihusika kwa njia yote, kwa sababu misleading information. Na unajua hapa Kenya watu siku hizi wanarusha vitu. Social media kurusha vitu. Ukweli ni kwamba that has been a very hard working chief, na tunajua challenges ya Gumurei, na amesimama kidete hii muda yote. Wewe ukiona mwanaume anaenda kwa pikipiki na haogopi.
Ningependa kulaumu vikali hawa majambazi ambao wameua chief ya Gumurei, Chief Umar, na vile vile wameua wengine wengi hapo awali, na bado wako na nia ya kuua wengine.
Mpaka wakaanza kutisha kila mtu kusema ya kwamba wale wengine ambao ni sympathizer ya serikali watauawa namna hiyo. Hawa ni wakora, ni watu woga, na sisi hatuwezi kutishwa kamwe. Sisi tukuwe viongozi pamoja na watu wetu ambao wametuchagua, hatuwezi kubali upuzi kama hiyo. Recommendations zingine ni ile yale imesemekana. Sisi tutahakikisha ya kwamba yale ma recommendations tutatimiza, na vile vile ile recommendation kubwa sana ni hapo Gumarei itself. Hapo ndio route ya hawa jambazi wanapitia Gumarei, from Gumarei wanaenda either wanakuja Pandi ama wanaenda mpaka Kutulo huko. Hapo tumerecommend kambi ya RDU ama hata jeshi waletwe hapa hapa karibu tu. Hiyo recommendation tuliweka na ilikubaliwa, lakini sijui imekwaje.